Simple. Watanzania hatuwezi kuwa na Valentines kwa sababu we are not sweet. Recently katika birthday ya mke wa Reginald Mengi, Kailin, Mengi alimpost tu, hakumpa zawadi, akaandika, "Darling, I love you. Thank you for bringing happiness into my life." Hakumpa zawadi yoyote. Kailin mpaka anampigia simu Mengi anamwambia, "Hello Regi. Like serious babe, umenipost tu hujanipa zawadi yoyote." Simple. Mengi anamwambia, "Darling, I'll give you a gift, lakini kwa sasa I'm broke." Simple. Mimi na wewe bro, Valentine haiwezi kwenda kwa sababu wasichana wetu tulionao. Ukimpigia au ukifika siku ya Valentine au birthday hujampa mpenzi wako zawadi, ukamposti tu, naye anakupigia simu tu, "Hello baby." Hello baby. We mwanaume, ama kweli nimeamini punda alinyimwa pembe akapewa masikio. Kwa hiyo mbona uniposti tu, si ndio? Utakula kuposti. Simple. Haongei na wewe, hakuencourage hata utafute hela. Ukirudi nyumbani anakaa kimya, asubuhi anapita na kanga imeandikwa, "Kitabu chako mwenyewe, usipokisoma jirani atakipekua." Valentine's Day fine. Let me tell you something. Kwa wenzetu, if you guys are dating na mkaingia kwenye misunderstanding, msichana anakuwekea WhatsApp status nzuri ambayo tu kama ni mwanaume ukisoma unaona kabisa you important. Unakuta amekuandikia, "I believe in the name of love. Darling, I'm sure things will get better." That's very nice. Unakuta anakuandikia labda, "Babe, it's sleepless. I can't sleep, I can't eat. Please come back home." Gombana na mwanamke wa bongo, unagombana kwanza ni lazima mpigane. Na mkishapigana hujafika hata mlangoni, status aliyokuwekea, ngariba ogopi mkojo. Kumpiga chura teke ni kumuongezea mwendo. But simple, I've decided mimi nitakuwa moja kati ya watu wa kuokoa jahazi kwa wanaume wenzangu. I'll be sweet to my girl. Mke wangu akinikosea, I won't punish her. I won't insult her, but I'll teach her a lesson. Oh, it's obvious, madem zetu siku hizi wanapaka sana makeup. Mimi girlfriend wangu akinikosea, nampeleka sehemu kama Dubai. Nampeleka sehemu kama Hyatt, sehemu ambayo kuna swimming pool. Si anapaka makeup. Unajua binti unakuta mjini akitembea hivi kama Beyonce. "Hi guys," mpeleke swimming pool. Akidumbukia Rihanna, akiogelea akitoka hivi Mpoki.